Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii video ambayo imeweza kupostiwa hapa ya Paula. Anadai kwamba amejuta kutoka out na mtoto wake pasipokuwa na dada yake, yaani mfanyakazi wake ambaye anamsaidiaga kumlea huyu dogo. Sasa Paula baada ya kuwa ameposti hii video, watu wamemshambulia kweli kweli na kuonekana kuwa ni mama asiyofaa, mama wa hovyo hovyo.
Leo nimejifunza kitu jamani, hadi wigi nimevua. Nilichojifunza ni kwamba usitoke na mtoto bila dada yake. Mungu wangu, Amara leo umejua kunielelea.
Kama huyu hapa anasema ila watu kwa kujifanya walezi, kwani huyo dada ameajiriwa kwa ajili ya nini sasa? Huyu anasema kwani analipwa shingapi? Hawa wadada wanapewa laki na kazi zote mpaka gari wanaosha. Siku ukiwa na hekima utaelewa. Watu wanasema upumbavu. Huyu anasema watu wako very judgmental sana. Malezi bila msaada ni changamoto kubwa. Tena mimi ninao watoto wawili. Anasema kwamba hakuna tuzo ya mtesekaji bora hapa duniani. Huyu akaja akasema mimi bila dada sitoki na watoto, nimemaliza. Hakuna tuzo ya mtesekaji bora hapa duniani. Acheni makasiriko. Huyu anasema mmemuelewa vibaya, yani amekosa mtu wa kumsaidia mtoto kusumbua sana. Mtoto kamsumbua sana. Mbona mnapenda negativity ndugu zangu? Anasema mtadhani wenu kwamba hawawanyoshagi mkitoka nao bila msaada. Yeye anasema wewe uliomzaa akakuchosha, kwa hiyo yeye dada ndo anataka heka heka ya mtoto. Jamani wenye vihela mna mambo. Huyu anasema sio tu kutoka naye, yani kuna mimi hata weekend kukaa nyumbani na mwanangu bila dada yake, bora niondoke tu nikafanye hata kazi overtime. Huyu anasema kwamba Amara kakunja sura. Anasema na bado maliza kujirekodi tuendelee. Huyu anasema kwani kakosea wapi jamani? Kwani dada si ndo msaidizi wake? Na si amemwajiri na wanamlipa mshahara kwa ajili ya hiyo kazi. Sasa kosa lake liko wapi? Kusema ni muhimu kutoka na dada wa kazi? Eti kuzaa uzae wewe, shida umpe dada wa kazi. Anasema shida gani sasa wakati yeye mwenyewe analea na dada anamsaidia na anamlipa? Anasema pole mwaya, siku nyingine toka naye ili unapochoka akusaidie. Anasema bora hata wewe umeelewa, watoto kwanza wanasumbua sana wakiwa na mama zao. Yaani kama hana mtu wa kumsaidia na ana vijishughuli utamuonea huruma. Kwa sababu kwamba watu wanapenda sana kushambulia. Tukio la kweli kabisa utadhani hawajui usumbufu wa watoto. Huyu anasema kwamba ulimzaa wa nini sasa? Ulimzalia mtoto dada wa kazi, hebu acha ushamba. Huyu anasema kwani jamani dada ndio aliyemzaa huyo mtoto? Huyu anasema kwamba mnazaliaga wa dada wa kazi fala nini? Huyu anasema kwa hiyo mmoja ana kwamba yani huyo mmoja anapangwa hatoki. Anapangwa hatoki bila dada. Watu tuna watoto watatu, wote wanataka huduma na tunatoka nao peke yetu. Anasema kwamba sina hata shaka maana sikumzalia dada. Okay. Huyu anasema kwa hiyo dada ndo anatakiwa achoke na mtoto, sio? Huyu anasema ni kazi yake kumwangalia mtoto. Kwa sababu kwamba kwani huyo dada naye hachoki Paula? Huyu anasema na sisi tusiokuwa na madada tuna comment wapi? Huyu anasema kwani ulimzalia dada wa kazi? Dada mwenyewe huko alipo anafurahia sana, yuko off. Huyu anasema kwani mtoto ni wa dada? Ukitoka na mtoto bila kwamba ukitoka na mtoto bila nani? Wachana na mawigi, hereni kubwa, bangili za mikononi, usivae kope, kaa tu hivyo ilivyo, utamuweza mtoto. Huyu anasema pole mwaya, kulea ni kazi kweli kweli.